Haya mtazamaji, toke huko sasa tuelekee moja kwa moja hadi kaunti hiyo ya Machakos ambapo awali tulikuwa tumeungana na mwanahabari wetu David Muthoka na sasa tunaungana naye tena atujuze kufikia sasa ni kipi ambacho kimedhiri. Muthoka, tulishuhudia wabunge pale walikuwa washajitosa uwanjani ili kutoa maoni yao. Wanasemaje wana Machakos kufikia sasa?
Naam, umegonga ndipo tunakujia mubashara kutoka Machakos. Hapa ni katika soko la Machakos na hapa tulipo haswa ni katika ukumbi wa kijamii wa Machakos maarufu kama the Machakos Social Hall, na hapa ndipo wakazi wa kaunti nambari 16 ya Machakos wamekuwa wakikuja wakimiminika kutoka asubuhi kuja kutoa maoni yao kuhusiana na mchakato mzima wa kumpeleka nyumbani naibu rais Rigathi Gachagua. Na kuanzia asubuhi hadi mwendo wa saa 5 saa 6 tulishuhudia wakazi wengi kutoka maeneo bunge yote 8 ya kaunti ya Machakos wakija hapa, lakini kwa sasa wengi wa wakazi waliokuja hapa kujaza fomu na kutoa maoni yao kuhusiana na iwapo Rigathi Gachagua anafaa aende nyumbani au asalie ofisini wameondoka, na watu walio hapa tu ni wale wawakilishi au maafisa kutoka bunge la kitaifa ambao wamekuwa wakiendesha shughuli hiyo wakikusanya maoni kutoka maeneo bunge yote 8 ya kaunti ya Machakos. Baadhi ya maeneo bunge haya likiwa eneo bunge la Mavoko, eneo bunge la Machakos Town au Machakos mjini, pamoja na maeneo bunge ya Kathiani, Yatta, Mwala pamoja na Masinga. Na hatutarajii kuona watu wengi sasa wakija hapa, manake wengi washaondoka. Baadhi tuliozungumza nao wameshikilia kuwa iwapo basi Rigathi Gachagua ataelekea nyumbani, pia bosi wake William Ruto wanafaa waandamane naye. Hivyo basi baadhi yao wanapinga mchakato huo, lakini wapo pia wanaounga mkono na waliongozwa na baadhi ya viongozi na wabunge waliokuwa hapa, akiwemo waziri wa leba Alfred Mutua ambaye ameshikilia kuwa Rigathi Gachagua anafaa aende nyumbani Chapchap, akinukuu lile jina la chama chake cha Maendeleo Chapchap, na bila shaka tu akiunga mkono hatua ya mbunge wa chama chake ambaye ni mbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse ambaye amepeleka hoja ya kumbandua ofisini naibu rais Rigathi Gachagua. Bila shaka tumeona mbunge wa Mavoko Patrick Makau hapa, mbunge wa Machakos mjini huyo ni Caleb Mule na wabunge wengine ambao wanaunga mkono kupelekwa nyumbani kwa Rigathi Gachagua. Hivyo basi ndio taswira ya sasa katika eneo la Machakos, na bila shaka tu tutazidi kukita kambi kuona mambo yatakuwa vipi. Kufikia sasa kumekuwa tu na utulivu wa aina yake hapa, hatujashuhudia vurugu zozote isipokuwa tu yale majibizano ya wafuasi tofauti tofauti ya wanasiasa waliokuwa hapa, na bila shaka ndiyo hali halisi hapa Machakos.
Naam, asante sana David Muthoka akitujuza mengi hapo kutoka kaunti hiyo.